Tuko hapa jiji la Mwanza leo ili kuona utekelezaji wa zoezi zima la anwani za makazi, ambapo jiji la Mwanza tulichukua kama sehemu ya kujifunza ili tuweze kwenda kwenye halmashauri nyingine zote 184 kwa Tanzania bara na halmashauri 10 kule Zanzibar. Kwa hiyo jiji la Mwanza ilikuwa ni sehemu ya mfano, na sasa tunakwenda kuzifikia halmashauri zote 194, 184 za Tanzania bara na 10 kule kwetu Zanzibar. Kwa hiyo tunakwenda kukamilisha kwenye halmashauri zetu zote kuhakikisha mitaa yetu yote inakuwa na majina na kila nyumba inakuwa na namba ya nyumba. Dhamira ni moja tu, kuwafikia wananchi kule walipo. Umepatwa na tatizo, umeunguliwa na moto pale ulipo, ni rahisi sasa kuwapigia zimamoto na kuambia niko mtaa wa Hesawa nyumba namba 4 ndiko kwenye tatizo, wanakufikia. Una mgonjwa, nimepatwa na mgonjwa nahitaji huduma ya hospitali ya haraka, tunahitaji ambulance. Niko nyumba namba 5 mtaa wa Hesawa, ni rahisi wao kukutrace na kukupata kwa haraka, kukufikia pale ulipo. Lakini tuko kwenye uchumi wa kidijitali. Nina mzigo wangu nimeagiza kutoka mabara mengine, moja kwa moja ninaandika anwani yangu nzima, kwa sababu zoezi la postikodi lilishakamilika. Kila kata ina postikodi yake na kila mtaa sasa unakwenda kuwa na jina lake. Kila mwananchi kwenye nyumba yake anakuwa na namba ya nyumba yake. Kwa huna sababu ya kutoka hapa kwenda posta tena kufata kifurushi chako au mzigo wako. Mzigo na kifurushi kitakufata pale ulipo. Ndiyo mfumo huu unachotusaidia kupunguza gharama nyingine na kuimarisha uchumi wa Mtanzania mmoja mmoja, lakini pia na uchumi wa taifa letu. Niwapongeze jiji la Mwanza, halmashauri yetu ya Nyamagana wamefanya vizuri. Kwa tunakwenda kuhitimisha zoezi hili hapa Nyamagana na kupeleka kwenye halmashauri zote nyingine ndani ya mwaka huu.
Naungana na Mheshimiwa Waziri kuwapongeza jiji. Tulichoamua wizarani, tulisimamisha kote ili tuconcentrate na halmashauri moja ili tupate kitu cha kujifunza, kwa sababu tungeenda mikoa yote au halmashauri zote za jiji tusingewe na success story. Kwa hiyo lengo ni tuanze na jiji moja ili nguvu zetu zote na akili zote za mkoa na wataalamu zitupatie somo. Kwa hiyo somo tumekuja kulihitimisha, tumelipata, ambao ni somo jema. Sasa tunaenda ku scale up kwa halmashauri zote za jiji la Mwanza, lakini pia katika halmashauri nyingine zilizobaki. Mpaka sasa ili tuweze kukamilisha tunahitaji kiasi cha shilingi bilioni 1 na milioni 600. Hii serikali kwa halmashauri moja tu kutengeneza mbawa, kutengeneza namba za nyumba. Ndio maana sasa tunalirasmisha, serikali itatoa miongozo, halmashauri itatoa mchango wake. Tunajipanga tuje na mwongozo angalau kuwa na uwajibikaji basi, kwa sababu kama tumeshaweka nguzo, tushatoa elimu, tushatoa namba, hata mwananchi mwenyewe ajisikie kuchangia mafanikio ya serikali yake kwa kuweka kile kinamba. Kwa hiyo tunafanya tathmini tuweze kujua kibao, of course tunajua. Tunataka sasa badala ya mkandarasi mmoja kumpa hii kazi wakati inaenda nchi nzima, kazi hizi zifanyike katika ngazi ya kata, halmashauri, mkoa wenyewe. Ndio hiyo miongozo tumekuja kuichukua kwa pamoja ili tuitoe kwa kila mmoja atashiriki.
Kama mkoa wa Mwanza, kwanza namshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuleta mapinduzi makubwa katika sekta na zaidi katika wizara hii ambayo imefanyiwa maboresho, Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Ndani ya Mwanza tumepata mradi ambao unasimamiwa na wizara hii, na mpaka hapa tulipo tumeona katika jiji hili la Nyamagana ambalo limekuwa ni mfano kitaifa, ambapo tumeona kata 18 zaidi ya mitaa 175 imeweza kufikiwa. Na jambo hili sasa hivi kwa wananchi ni rahisi. Wananchi wana kiu na kuona kwamba wanajulikana hata walipo. Sasa hivi kumwambia mtu niko mtaa gani, unamwambia bana, wewe ukifika mtaa ukipanda mtaa wa Hesawa, angalia nyumba namba 12. Ukiingia humo ndani basi namba za mlango baadaye zitakamilika. Kwa hiyo jambo hili ni jepesi mno kwa mtu kujulikana uko wapi, na mtu unapojulikana yuko wapi basi ni rahisi sana kwanza kufikika wewe. Na tuna changamoto mbalimbali, nyumba zinaungua moto, hili ni jiji. Lakini ukijua changamoto, hata kama unapiga simu umekumbwa na jambo lolote sio sahihi, Unapiga kuhitaji msaada wa vyombo vya dola, unasema niko mtaa huu namba fulani. Kwa hiyo unapata huduma moja kwa moja. Lakini pia dunia imebadilika, tumeona sasa hivi kwa anwani hii unaweza ukaletewa mzigo wako kutoka popote pale duniani kwa sababu eneo hili linafikika. Kwa hiyo mambo haya sisi tumeyapokea, lakini pia kuna fursa imetokea sasa hivi hapa. Mnaona gharama ya hichi kibao hiki na hii nguzo yake ni utengenezaji unatoka nje ya mkoa wa Mwanza, Dar es Salaam, vinakuja hapa vinafungwa hapa. Kwa hiyo vijana wa Mwanza walioko hapa, vikundi ambavyo vipo, ambavyo Mheshimiwa Rais anavipigia kelele, wenye uzoefu, tutakaa, mtawaita vikundi, watuambie watatengeneza kibao kama hicho kwa gharama gani. Gharama ikishuka tunavipatia vikundi, na mradi huu unakwenda kwenye halmashauri zote. Kwa hiyo vijana wasilalamike kwamba hakuna fursa. Ndio maana nimesema vijana wote wanaotaka fursa waje tujadiliane kwenye ndani ya ofisi ya mkuu wa mkoa, ili mimi niwaelekeze mahali ambapo kuna miradi, kuna ambayo inaweza ikagusa kwenye maeneo yao, nao wakajipatia riziki, basi wakatimiza majukumu yao ambayo Mwenyezi Mungu amewakusudia.